Ni sifa pekee ambazo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hii nimekuja kufundisha somo hili hapa ambalo nyinyi wanafunzi wangu muendelee kujifunza na kuelewa. Hizi zinaitwa kwa jina mengi sana. Wazungu wanaita macho ya paka, lakini sisi kule kwetu nyumbani tunaita mbarabachuka au macho gagizuka. Lakini wenzetu kule Tabora wanaita mtulutulu, wengine wanaita sikesike, wengine wanaita rufambo au msipo. Hii wengine wanabainisha kusema ni sumu, lakini kwangu mimi nasema sio sumu, kwa sababu tulipokuwa wadogo tulikuwa tukitumia kunywa hizi ili kutibu macho, na kweli tulikuwa hatugui macho mara kwa mara. Sasa mbegu hizi ukiziunguza, ukachanganya pamoja na mwita, ukaunguza, ukamchanjia mtu kwenye mgongo au kiuno kinachouma, basi ni tiba kubwa sana. Lakini mbegu hizi ukaziunguza na ukachanganya na athari, ukampaka mtu ambaye nywele zake hazioti, basi nywele hizo zitaota. Lakini mbegu hizi zinatibu kichaa. Mbegu hizi zinatibu uzazi wa mpango. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kuweza kutumia katika amari ya utafutaji pesa. Najua hiki ndio kilio cha watu wengi, wanalia pesa hakuna mifukoni, mambo yamekuwa magumu sana. Lakini wakati mwingine mapepo, mashetani, majini na binadamu wachawi, mizimu inakuja kutufunga na kutusababishia ghasia katika maisha yetu. Lakini je, unajua kwamba unapotumia dawa zinakusaidia? Sasa leo nataka nikupe somo hili zikusaidie. Tafuta mbegu hizi ziwe 21. Nenda katafute kunguru mzima kabisa, muunguze, pata unga wake. Nenda katafute majani ya shalifu over, wengine wanaita oza au mshalifu, wengine wanaita milako jani, ambalo ukiliweka chini kwenye unyevunyevu linaota lenyewe. Chukua lile majani 21, unguza. Lakini chukua na mbegu za alligator pepper, pilipili ya porini au pilipili ya Jamaika. Kule Nigeria inapatikana nyingi sana, lakini hata hapa Dar es Salaam linapatikana kwa uchache sana na bei yake ni kubwa sana. Ukichukua hizo mbegu 21 za alligator pepper na hizi hapa na vile vyote nilivyokuambia, unguza, pata unga wake. Alafu maji haya utakuwa unatumia kwa ajili ya kuoga kwa manuizo yako ya kuvuta mali, mafanikio na utajiri. Unaweza kujiuliza kwamba iweje kunguru? Kwa sababu anaaminika yeye ni mkosi. Sio mkosi bwana, kilichokuwa mkosi kinakuwa kizuri. Tumia kuoga hii, nuia mambo yako, maajabu utayaona. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalume wa miti Tanzania. Niite Kapilima Spiritual, niite Kapilima Wizard, mtoto wa Kindwewe. Karibu dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, ujipatie dawa za jumla na reja reja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Tunatibu maradhi mbalimbali. Facebook nitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chawagi, dawa za asili. Kule TikTok Kapilima Spiritual, Instagramu Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88. Lakini hapa YouTube nitafute Kapilima Production au Mbui Chawagi. Kwa maradhi na matatizo mbalimbali, wewe tutafute, usione shaka wala usiwe na tabu. Wale wanaosumbuliwa na H. Pylori, njoo upate tiba, njoo upate msaada. Sikoseli, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi, matatizo ya majini, njoo upate msaada. Mungu hatubariki.